Ndio muko kwa UDA katikati. Harambee!
TUTAM.
Harambee!
TUTAM.
Ruto, Governor Susan, Fadhili na Kabura na mimi mwenyewe.
TUTAM. TUTAM.
Hebu tuoneshane TUTAM, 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 TUTAM.
TUTAM.
Mbwekse, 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 mbwekse.
Mbwekse, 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 mbwekse.
Wapi TUTAM ya Profesa Abraham Kindiki?
TUTAM.
Wapi TUTAM ya Kindiki? Asanteni sana. Sasa so mimi nimetoa kofia kwa kuambia asanteni sana akina mama, wazee, vijana ambaye mko hapa. Mwenyezi Mungu awabariki kunipatia nafasi. Hakuna mtu Nakuru Town East constituency ashawahi chaguliwa mara kama tatu. Kule kwangu mimi ndio nilipata nafasi ya kuchaguliwa mara ngapi kama kansela kule chini. Na nyinyi niwaambie ambaye muko hapa. Sasa tuingilie kwa hii topic ya muhimu, si ndio? Maisha tunajua sio mazuri sana, biashara imekuwa ngumu kidogo, lakini niwaulize nyinyi watu ya hapa, tafadhali, tunapoangalia ni nani ambaye anafaa kuja kuchukua katika viti vyetu, ni lazima muangalie. Mimi nimekuwa mstari wa mbele na nimefunza hawa vijana, unaona wamekuja hapa. Hakuna mtu ambaye ni employer wako isipokuwa yule mtu ambaye anakupigia kura. That is your employer. Hapana Kanjo na hapana ile National Assembly. Si tunaelewana? Na mimi nilikuwa nikiwaambia nyinyi council hamjaniandika kazi. Wale watu wameniandika ni raia wale wa kutoka kule kwangu tulikuwa naita Lakeview Ward. Na hao ndio walikuwa wananisaidia kwenda pale, na wanajua kwa wale wote waliishi pale na wakafanya biashara. Kitu ya kwanza, mambo ya biashara na mambo ya license. Huko nilikuwa ninatoa kucha kama chui. Kanjo akikuja hakuna. Namwambia huyu mama anauza 200 kwa siku. Unarudi mwambie atozwe ushuru kutoka wapi? Itawezekana kweli? Na niliwaambia haiwezekani, na msikuje mkafanya nini? Na mimi ilikuwa kazi yangu ni kutetea raia wa kwangu kule chini. Tukapata nyumba ambazo zilijengwa 1930s. Babu yetu akalipa, baba akakuja akalipa. Sasa mjukuu bado anaambiwa alipe. Si mnajua hivyo? Tukasema hapana, wacha watu tupange pange. Watu wakae, kwa sababu kama ni nyumba zingekuwa tayari zifanya nini? Ingekuwa ishakuwa ya mtu ama namna gani? Flamingo, Kimathi na kule kwingine. Na tukakaa namna hiyo. Nilipopata nafasi ya kuja kuandikwa kama kuchaguliwa kama member of parliament, kwanza nikichaguliwa kama mayor, wale IDP ambayo naita hao mjuage ni kwa nini ilibadilika. Wale IDP walikuwa wanakaa huko showground, watu walikuwa wachache sana biashara hapo. Tukawaambia sasa, ndiyo mumelimwa, ndiyo kulitokea vile kulienda, sasa mnafanya nini huko? Ati Wahindi sijui na nani wawapelekeage chakula. Nikawaambia kama wewe ni Mwafrika, kama mandugu zetu Maumau, amka, dust off na ujipange kwingine, si namna hiyo? Tukawatoa kule wakaingia tao, na tukawapatia kila mtu hiyo wakati 3000 shillings waanze kufanya biashara. Hiyo ndio ililetea shida na Wahindi. Ati wewe umekubali, nikamwambia we uze ile kitu unauza na ule mtu yangu ako pale nje afanye nini? Na mimi I walked out of hapa sports club. I've never been a member of sports club hata siku moja hivi, kwa sababu waliniambia oh, wewe unaharibu biashara. Nikamwambia wewe unataka muhindi ungojage kila siku upeleke yake watu yangu chakula? They can be able to fetch for themselves. Na kila siku na watoto wetu waanze kufanya nini? Kwenda shuleni. Hivyo ndio tulikosana na hao watu, na mimi hiyo ndio ilikuwa watu wanakuja wanawashika, na mnakumbuka ati wewe unauza matunda, askari ya kanso anakuja na kushika, alafu anasema ati anapeleka kwa children's home. Na unajua niliwekagwa wiki moja kwa cell kwa sababu yenu. Sijui kama mnajua. Kwa sababu kule kwa kanso niliamkuja nikaambia watu hapa tao, wewe ukishikwa siku moja tunajua makanjo anakuja kuwashika. Kwa mandizi yako na machungwa, tafuta ile dawa ya kuhara, choma ndani.
Wakikushika hiyo wanasema wanapeleka children's home huko, utaona haikumaliza one week, hao ndio walikuwa wakuji kazini, kila mtu ni mgonjwa. Na hapo ndio mambo ya kwanza kuambiwa chakula inachukuliwa inapelekwa ikafanya nini? Kwa sababu it is not right. Akikushika kama unauza, kama ni ndizi, achukue ndizi moja ama mbili, hiyo ingine awachane naye akuachie, ukitoka utakuja kuendelea na nini? Lakini walikuwa wanabeba kila kitu na kupeleka kwao. Mpaka ndoo walikuwa wanaenda, ukienda kwa nyumba ya mtu yako na ndoo kama 20 na sijui hata si mnajua vile walikuwa wakifanya. Lakini pia tukarudisha hiyo, akina Fadhili walipoingia wamepunguza, sasa kidogo hiyo maneno imepunguka, si ndio? Sasa mnasumbuliwa kweli? Kuna mtu anawasumbua? Na ndio nawaambia muangalie gavana wetu. Unaona siku ile ule alipokuja akapeleka matatu wapi? Na masoko wapi? Kazi yenu ikafanya nini? Kila mtu alisambaratika. Lakini gavana on her second week baada ya kuchaguliwa akasema matatu zirudi wapi? Na mnaweza siku hizi ulikuwa ukivuka ukitoka sijui ukienda Kenyatta Avenue unashikwa. Saa hii nilikutana na mama ananiuzia socks tao na ninanunua na hakuna makanjo anamuuliza. See, that is what we need. Hapa town hakuna fertilizer tutawaletea. Gavana hawezi kuja kuambia ati ambao hapo kwa soko ameweka store ya fertilizer upeleke wapi? Kuna mahali utaipeleka? Ama sasa tukuambie oh sijui nini. Kazi yetu ni kuchunga biashara zenu. Wewe ufanye biashara uweze kulisha watoto ya. Leo nitakupa 100 ama 200 na kesho je? So si ni lazima tukupatie nafasi. Tafadhali mshikilie gavana wetu, kwa sababu yeye nao niwaambie, sitaki kusema ati Ruto nani vile mzee mwingine atuambiaga hapo. Tafadhali chungeni gavana wetu arudi kwa term yake, tusukume another 5 years. Tunakubaliana? Kwa sababu mkifanya makosa, watu wengi wanasemaga town imechafuka. Kwani uchafu ni nani wanamaanisha? Si anamaanisha ni nyinyi ati uchafu? Ati oh, unajua town imekuwa uchafu, oh sijui nini. Hata hao makamagera, ingawaje wengi si wazuri, wengine sisemi wote, makamagera wengine wanajifanya tu ni kamagera, lakini yako na biashara cha. Hao watoto wetu wamemaliza shule, waende wapi? Si lazima, lakini wale wabaya, na tulikaa na hawa wakubwa na tukakubaliana, wale wabaya ni lazima tuwaondoe, ndio huyu kamagera mzuri aendelee kufanya nini, na ndio aende kukuletea mudhii kutoka mahali. Akisikiaga kiu na yeye anakuachia, naona unamuuzia maji, unamuuzia kasoda na mambo ingine. Na hakuna isipokuwa ni vile mimi sina uwezo. Kama breweries ningewauliza, hakuna mtu ambaye ni salesperson mzuri, yaani ule mtu ya kuuza vitu kama Hoka. Kama Hoka, yaani ule anaweza kukuuzia kitu yoyote na ununue. Ni lugha ambayo wanajua kujipanga. Wakiniangalia mimi ni mzee, wananipeleka kwa mambo ya wazee, si ndio? Lakini iko wazee wengine wakipeleka huko wanaleta shida. Kimwambia ati mzee habari, anakuambia mzee ni wewe. Ni namna hiyo. Nyinyi ni watu ambaye mnajua sales tena vizuri sana, kweli ama si kweli? And how I wish hao watu ya breweries, watu ya makampuni kubwa kubwa wangekuja kuwachukua mwende muwafanyie kazi hiyo, pengine wangeona tofauti. Mimi niliwahi uziwa saa ya 150, saa moja hivi ya 150 niliuzia 1500, na baada ya 30 minutes ilinyamaza na ikaanza kwenda reverse. Lakini ile lugha nilipewa hii saa, siku hiyo ma Rolex ndio zilikuwa, kumbe imeandikwa Rolex na uangalii vizuri, lakini aliniuzia hata hivyo. And I'm telling you, you are one of the best sales people that we have. Si namna hiyo? Tumekubaliana watu ya Hawkers ya kwamba sisi hatuna biashara ingine hapa Tao isipokuwa kuchunga biashara ze na mahali ambao unafanya nini. Watu ya Gateigoro hapa, na mnakumbuka mpaka mamawe hazijawahi tolewa, si bado ziko? Sisi ndio tulikuja kuzitoa hapa na Susan. Ati mpaka hapa huwezi kubali mahali ambayo watu ya barabara wametenga dropping and picking. Mtu anaona ni kama Ati biashara za watu sasa, si watu kama gera, watu wanafanya walking hapa juu. Tafadhali tuangalie, tusiangalie watu kwa mirengo anakuja wapi. Sisi tunataka kuwauliza kwa sababu si tutaulizana hiyo maswali, si namna hiyo, kwa sababu si kila mtu atakuja na scorecard yake. Sisi majukumu yetu ni ku make sure biashara zetu zinafanya nini, zinaendelea, kweli ama si kweli? To make sure biashara na wewe hakuna mtu anakusumbua mwanzo. Na nashukuru Fadhili, siku hizi hamlipishwi ile 360, si ni kweli? Hakuna mtu analipishwa, na free movement, mnaweza kutembea mahali yote unaweza. Kidogo tu biashara najua ndio imerudi chini, kwa sababu kasoda kalikuwa ni 50 bob, mafuta imepanda. Ukiambia mudhi hivyo anasema wacha niendelee kumeza mate, si namna hiyo? Lakini nawatakia kila la heri, biashara zitainuka, si namna hiyo? Nataka kuambia ya kwamba hii barabara inaundwa na rais kutoka kule Rironi mpaka wapi? Kwani wewe hujui? Eh? Sasa nataka kupea thao kutoka, wacha kuogopa. Unajua ni kwa sababu umevaa hii red ya Jubilee. Chukua microphone. Chukua tu. Ni swali rahisi. Haya, barabara inatoka kutoka wapi mpaka wapi? Nyamazeni tu. Haya, microphone yako. Ndakupiga dhao.
Mbinguni mpaka Marsabit.
Eh? Amesema mbinguni. Nitakupea thao kwa sababu ya Mau Summit tu, si ndio? Lakini haitoki mbinguni, inatoka Rironi, si ndio? Inatoka Rironi mpaka Wagithomo. Nataka kukuuliza swali. Kutoka Rironi mpaka Naivasha ni leni 4. Leni 2 ya kwenda Nairobi na 2 ya kutoka Nairobi. Kutoka Naivasha mpaka Nakuru ni leni ngapi? Nyamazeni tu, wacha Wagithomo. Najua anasomaga Bible.
Itakuwa the same.
Eh?
Itakuwa the same tu.
Sasa umepata 500. Tutampatia 500, si ndio? Haitakuwa the same, si ndio? Eh? Haya tu, niwacha nisikie huyu amevaa hii ya Wakavura. Oh, haya itakuwa ni lane ngapi?
Itakuwa lane mbili, nini, mbili za kuteremka, mbili za kupanda.
Onyesha na vidole. Yaani mbili.
Haya, lane ni mbili.
Ehe.
Moja ya kupanda, moja ya kuteremka.
Si hata yeye ameanguka. Wacha wagawane 500 na Wagithomo, si ndio? Utapatia ule Wagithomo 500, eh? Nani anajua patia huyu kijana? Ni lane ngapi? Lane ngapi?
Zitakuwa nne.
Eh?
Nne, mbili za kuteremka, mbili.
Hizo tushasema. Patia ule mtu huyu ya Manchester, wachana na yeye. Nyinyi mlituharibia mkafanya hata tusichukue ligi. Wewe mtu ya Manchester wewe, kwa nini ulituharibia hiyo maneno? Eh? Si wewe ndio ulituharibia ligi yetu. Haya, mpatie huyo asikie. Haya, ngapi?
Zitakuwa nne. Mbili juu, mbili chini.
Haya, patia huyu mama. Patia huyu.
Zitakuwa sita.
Itakuwa sita.
Tatu huku, tatu huku.
Ehe. Haya. Kuja uchukue hii shilingi. Na inaonekana Wakavura alikuwa amekupatia intel. Wewe Wakavura wacha hiyo mambo yako hiyo. Haya. Kutoka Rironi mpaka hapa, kutoka Naivasha mpaka Nakuru itakuwa lane ngapi? Zitakuwa lane ngapi? Na tafadhali watu ya Nakuru, tafadhali saa zile itakuja, mimi hatutakubali kutoka Nakuru East pale pale Mbaroko mahali inaanzia mpaka hapo Kefe, sitakubali mtu mwingine kufanya kazi isipokuwa watu ya Nakuru Town East. Tumeelewana? Hatutakubali kwa sababu hiyo barabara tunashukuru rais sana, si namna hiyo? Rais wetu oye! Ruto oye! Ruto ametuambia hiyo barabara, mimi nakwambia itabadilisha hapa Nakuru. Kwanza Nakuru kama kaunti, hiyo barabara itatubadilishia. Kwa hivyo nyinyi tuende tufanye kazi hapo, tunaelewana? Na tutawaomba akina mama kazi, tutaitana na zaidi kutoka pale pale, hii nitapeana 2000, yani ile ya TUTAM. Eh? Tupatie kijana ama mzee? Eh?
Haya, patie huyo msichana huyo yako, t-shirt yako imeandikwa if you love don't doesn't if the love doesn't feel like 80 80 nini? Love eh?
Anasema if the love doesn't feel like 80s love song, I don't want it.
Hii sasa hii mambo ya haya, mpatie microphone. Kutoka Barnabas mpaka pale Soilo, barabara yetu itapita wapi hapa? Flyover. Kweli ama si kweli? Ako na 2,000 ama ana? Si ako na 2,000? Hapana, tingiza hiyo vitu, watu wanaanza kuleta shida. Si namna hiyo? Hapa itakuwa ni flyover. And I want to tell you the president is going to change Nakuru. Tunaelewana watu ya hawkers wetu wa hapa, wanabiashara? Tafadhali tushikeni rais wetu. Tunakubaliana? Na nataka kuwaambia sasa nimalize ndio nilete hao wageni wengine. Sasa na pia tuambie rais, na unajua niwaambie wakazi wa hapa, msijali maneno ambayo inaendelea kwa rais. Anatukanwa, propaganda, headline kila siku. Lakini unakumbuka vile anatuambia asubuhi ni headline, jioni unafungiwa nyama na hiyo gazeti. Kweli ama si kweli? Muko tayari? Hebu nione TUTAM ya Ruto.
Tutam, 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 tutam.
TUTAM ya Ruto. Hebu nione TUTAM ya Susan.
Get them, get them, get them, get them.
Hebu nione TUTAM ya Susan.
Tutam, tutam,
Hebu nione TUTAM ya Kindiki.
tutam, tutam,
Wapi TUTAM ya Kindiki? Harambee!
tutam,
Harambee!
tutam.
Fire si fire. Noma si noma. Hebu tupige mbwekse mbwekse.
Get them.
Asanteni sana. Sasa tunaelekea, sivyo? Tunaelekea kwa kumaliza. Tunaelekea kwa niko na driver wa marori. Haya. Ana job. Haya, nimesikia, sivyo? Na kwa sababu imeandikwa kwa picha yangu kwa kale kakadi, ingawaje kamekunjwa kunjwa. So tunasema hivi, tukubaliane, si ndio? Another 10 minutes we are out of this place. Poleni sana kwa kuchukua another extra 20 minutes. Tumekubaliana? Tumekubaliana hivyo ya kwamba rais tutamshikilia William Samoei Ruto. Ako fire si fire? Hebu nione TUTAM ya Ruto. Asante. Ya pili niwaambie, kama vile mumeambiwa hapa na hawa viongozi, tafadhali msifanye makosa ya kwenda kubadilisha gavana. Tena tutateremushwa chini, mara sijui tupelekwe wapi, kwa sababu wanataka tauni yao ati ikuwe safi. Mtakubali? Mtakubali? Hebu nione TUTAM ya Kihika. Alafu hawa wajumbe wawili, na mimi nawaheshimu kwa sababu umesikia vile wanasema sisi tuko pamoja kwa UDA. Yule atakayeshinda huyo ndio tutaenda naye. Tunakubaliana? Na nimewambia kitu ya kwanza ambayo wameniambia tutafanya mwaka ujao, tutakaa chini na wao, pesa ya basari katika sekondari zetu zote za hapa Nakuru Town East, hakuna mzazi atalipa isipokuwa that 1000. Tunakubaliana? Hiyo ni maoni ya hawa vijana. Tunakubaliana? Na Ruto naye akatuambia tusikate tamaa. Nakuru, asanteni kwa kuambia watoto wetu wachukue kura. Walichukua kura kwa wingi. We are number 2 Kenya mzima kwa kuchukua kura. Na niwaambie kitu moja. Unajua Ruto ni mjanja. Unasikia ni yule ni mtu ni mjanja na anakujaga amejipanga. Hebu imagine katika ngome zake kwa ile 2.3 million wale watu wamechukua kura, asilimia karibu 40% ya hiyo 2.3 wanatoka kwa ngome yake Rift Valley.
Si unaona vile amejipanga? Alafu ikafuatwa na Nairobi, alafu ikapatwa na Coast, ikafuatwa kule Northeastern, akaenda kule kwingine ambaye ako na. Tunawaambia hao watu wako na shida, si namna hiyo? Tutashikilia rais, si namna hiyo? Na nimwambie akuje atembee. Nimesikia mumesema ya kwamba kuna mama mnataka kumwona, hata women rep nimlete, wote wakuje hapa, wakuje hapa. Sasa we Fadhili, na wewe unalipwa mshahara na hawa ni watu yako, hata wewe unataka tuwaende hivyo, eh? Hebu mpatie microphone ajiseme. Eh.
Harambee!
Two term.
Harambee!
Two term.
Unajua sasa
Haya, tunyamaze, wacha tusikizane.
unajua sasa shida ya kufuatana na mabosi, ile bajeti yako weekend wanakuharibia, si namna hiyo. Lakini uzuri, hii ni kikao ambayo ni muhimu. Ninyi ni watu ambao ni wa maana, ninyi ni watu ambao mnajua kujituma, si namna hiyo. Sasa kila mtu anasukuma kwa uwezo wake. Mimi nimesikia mdosi hajasema yake, yake ni siri, Maina amesema yake. Sasa mimi nimekusanya kusanya, nimefuliza, nikakusanya kusanya hata kidogo, nikasema hata mimi wacha nitoe 150,000 shughuli yangu vizuri. Sawa sawa, asante sana.
Thank you very much. Na ile mtiakeigua, mimi nikakuja nimejipanga kidogo. Hao watoto wetu wamejaza na tumesikizana ni 1 hour na tumechukua hapo ndio muko kwa UDA katikati. Harambee!
Tutam,
Harambee!
tutam, tutam, tutam,
Ruto, Governor Susan, Fadhili na Kavura na mimi mwenyewe. Hebu tuoneshane tutam, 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 tutam.
tutam.
Mbwekse, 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 mbwekse.
Bwekse, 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 bwekse.
Wapi tutam ya Profesa Abraham Kindiki?
Tutam,
Wapi tutam ya Kindiki? Asanteni sana. Sasa na Ruto amenituma kwa hoka hapa. Eh? Muko sawa? Harambee! Harambee!
tutam,
Harambee!
tutam.
Noma si noma.
Noma.
Fire si fire.
Fire.
Hebu tupige mbwekse.
Bwekse, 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 bwekse.
Tuendelee ama tuendelee? Tutaendelea kushikilia naibu wa rais Abraham Kithure. Abraham Kithure tutaendelea kumshikilia, si ndio? Sasa we imagine ati mimi ni mbunge na si term moja, si term mbili, mlinichagua term ngapi? Alafu Ruto mkamweka term ngapi? Tumuongezee ama tusimuongezee? Tumuongezee ama tusimuongezee? UD, si chama ni hiyo. Kwa hivyo tunataka tumalizane. Haya, sasa niwaambie, tumechukua dakika zenyu. Eh? Munaelewa? Si mnajua lugha ya serikali? Kila mtu ataenda home akiwa sasa. Kwa hivyo niwaambie, mtukubalie, tutapanga laini. Na msijali, hii laini ni ya kuwapatia posta. Yaani kale ka flyer kangu kameenda wapi? Nipe hapo ka flyer. Nilikuwa nako mahali. There you are. Nataka kuwapatia kaka flyer. Mkaniita TM, si ndio? Tukasonga songa tamu ya pili mkasema baba yao. Tena mumeona nimesonga sana, mnaniita mzae. Si namna hiyo? So kila mtu atapata haka ka flyer. Na wewe unapoenda kuniuzia watu umkumbuke, na ukumbuke huyu mzee ambaye ako kwa UDA. Tuuze rais wetu, tuuze gavana wetu, na pia tuwe tunapigia Wakafura pamoja na Fadhili, tuwaombee kila raheli tuweze kufika. Si namna hiyo? Hao wengine niko na picha ambaye nimepatiwa hapa ya Nyamira Kisii. Mama ya wamama laini 6.
Laini sita.